Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kama wizara yenye dhamana na masuala ya jinsia, iliamua kuanza hiyo kazi kwa kushirikiana na wadau. Na kama mnafahamu, dada yetu Dina naye alikuwa miongoni mwa wajumbe ambao tunafanya ni kuhakikisha tunapitisha au viashiria vya ukatili. Tumekuja na framework, tumekuja na mwongozo ambao utasaidia aidha ni mwalimu, aidha ni mhudumu anafanya kazi yote ile pale chuoni, aidha yuko kwenye stationery, aidha ni bodaboda yuko chuoni, anapopatwa na tatizo lolote lile anaripoti. Kwa maana hiyo, tarehe 25 mwezi Novemba mwaka huu, mwongozo huu umezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, kama ambavyo wenzangu wameshasema. Kwa hiyo sasa kilichopo sasa tunaleta huu mwongozo muujue na mjue kwamba sasa litaundwa hapa dawati. Hilo dawati litakuwa na mratibu, na mratibu atakuwa na wajumbe wake ambao kwa ujumla wajumbe wataanzia 5 hadi 15. Katika hao wajumbe kutakuwa na wawakilishi wawili ambao ni wanafunzi. Aidha, hao wanafunzi hawatakuwa sehemu ya uongozi wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo sasa tumeona tutakuwa na fursa. Aidha, kwa sababu hiyo sasa, kutokana na uwepo sasa wa huo mwongozo, baada ya kuwa tumeshauzindua, tutatoa mafunzo na mtu atakayekuwa mratibu wa dawati ataelekezwa namna ya kufanya.